ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila uchao. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia baraka kipenzi chake na kipenzi chetu mno, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko na vikwazo vilivyodhihirika katika maisha yake, lakini kamwe hakurudi nyuma na wala hakukaa katika kundi la kushindwa kutekeleza kufikisha ujumbe alioupokea kutoka kwa Allah kuja kwetu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ndugu zangu, baada ya mawili hayo, nichukue nafasi hii adhimu katika Ijumaa yetu hii ya leo, kama kawaida, kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiochakaa, kwa maana wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani mno ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana sisi kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu, pia naihusia nafsi yangu tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana juu ya kumcha Mungu, tufanye kila kinachowezekana kutufikisha katika daraja ya uchaji mpaka pale itakapotufika yakini yetu, nayo ni kifo chetu, basi kitukute katika hali, muonekano, sifa na mazingira ya kwamba sisi tunamcha Allah. Tufanyeni hivyo huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, baada ya hayo matatu niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana katika Ijumaa nyingine miongoni mwa Ijumaa zile alizokadiria Mwenyezi Mungu zikutane katika umri wetu. Kama kawaida, kabla ya kutekeleza rakaa mbili za swala ya Ijumaa, tunahusiana, tunakumbushana, tunaelekezana yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, lakini yanaturudishia kheri na manufaa mengi sisi kama waja wake. Leo nije na maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika msaafu Suratu Nur aya namba 57, pale aliposema la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Kamwe Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo tunaambiwa sisi, msikae mkafikiri na mkadhani kwamba hawa wanaompinga na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watashinda duniani. Msifikirie hivyo. Duniani hawana ushindi wa aina yoyote hawa. Wa ma'wahumun naru, na wakirudi akhera mafikio yao ni motoni. Wala bi'sal masir, na kwa hakika mafikio hayo ndiyo mafikio mabaya mno. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafungua hotuba yetu ya leo, rudi katika Qur'ani Suratu Nur, utakutana na hayo. Akiwa na maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la yoyote anayekusudia au kufanya na kupanga chochote ni mafanikio yatakayomfikisha katika ushindi wa dhana yake. Anasema aina yoyote anayemkufuru na kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwe mafanikio ya kiushindi ushindi katika majambo yake hayatokuwepo. Yani hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi tujue. Lakini hata ukiangalia sio aya hiyo tu ya Suratu Nur, kila aya inayoonyesha kushindwa katika Qur'ani, wewe Qur'ani ni yako bwana, na unayo nyumbani, na kama hauna ukitoka nje pale inauzwa misahafu. Nenda katafute kilma cha al-ajzu katika Qur'ani, kila utakapokiona kilma chenye kuonyesha kushindwa, basi utakuta kinamhusu asiyokuwa muumini. Kwa maana hiyo, yani kila kafiri sifa yake kubwa ni kushindwa katika majambo yake. Kinyume ni kwamba kila muumini atakayekaa katika imani yake kisawasawa, sifa ya ushindi ni yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nimeanza na aya hii, lakini pia niseme maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua moja ndefu, niisome kiufupi, yenye kushika maudhui yetu. Ilikuwa akiamka kila siku asubuhi, miongoni mwa maneno na nyiradi zake za kila asubuhi na jioni, Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wal jubni. Alafu inaendelea mbele, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nataka unihifadhi na kushindwa, nisiwe katika waja wanaokaa sehemu ya kushindwa, na wala nisiwe katika waja wavivu wavivu katika kuyaendea mambo yao, na wala nisiwe katika waja waoga katika kutekeleza azma na ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeanza na hadithi hiyo na nimetanguliza aya yenye kuonyesha maudhui hayo, lakini hata maswahaba nao walikuwa wako hivyo. Nakumbuka neno la Saidina Umar, yeye alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min ajzi thiqa, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba unilinde na kushindwa kwa yule anayeaminiwa. Haya aliyasema baada ya kuambiwa wewe ndio khalifa sasa baada ya Sayyiduna Abubakar. Maana yake tumekuamini, uyashike majambo yetu yaende, tumekuamini. Saidina Umar baada ya kukubali bai'a ile akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba unilinde na unihifadhi nisishindwe katika kutekeleza ahadi zako kwa waja wako, kwa sababu nimeaminiwa. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aya niliyoitanguliza, la tahsabanna alladhina kafaru, msiwadhani waliokufuru kwamba ni mu'jizina fil ardi, watashinda hapa ulimwenguni, lakini wakirudi akhira, wa ma'wahumun naru wa labisal masir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu, pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kwa kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu yatukute hali ya kuwa sisi ni wenye kumcha Allah. Ndugu zanguni, nimeanza hutuba yangu ya kwanza kwa kuzungumzia swala zima la ushindwa, kushindwa na kushinda. Katika hutuba hii nafupisha yale na kuyaweka wazi, nisikilize vizuri. Makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka siku zote tuwe sisi ni wenye kushinda. Maadamu umesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, basi katika sifa mbili za kushinda na kushindwa, sifa yako wewe aliyokupa Mwenyezi Mungu kwa neno hili ni kushinda katika chochote unachokikusudia, ili mradi umegubikwa na la ilaha illa Allah, wewe ni mshindi tu. Haya ndio nilokusudia kiufupi. Na kamwe usijiweke katika nafasi ya kutoweza, kurudi rudi nyuma, sio sifa yako wewe kama Muislamu. Panga mambo yako, kusudia mambo yako vizuri kwa usomi uliokuwa nao na juhudi zako, ufikie pahala ufanikiwe katika mambo yako ya kiuchumi, ufanikiwe katika mambo yako ya siasa zako, ufanikiwe katika mambo yako ya kijamii. Kila ulichokipanga, wewe ni muumini, wewe ni mshindi. Asiyokuwa wewe ndio hawa waliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usidhani kwamba ni wenye kushinda. Swali linakuja, namaliza kutuba hii. Hivi tukiangalia maisha yetu ya kawaida sisi kama Waislamu, wana la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ushindi upo katika kila kitu chetu tunapopambana? Achia mapambano yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, ule ni ujinga wetu tu. Eti inafika wakati Waislamu wawili wao kwa wao wanashindana, wanagombana. Ule upumbavu, ujinga. Waislamu wanatakiwa kitu kimoja, mapambano yawe mbele kwa ajili ya kuhakikisha la ilaha illa Allah inafanya kazi. Zile tofauti ndogo ndogo Waislamu wasiziwekee ndiyo mipango ya maisha yao, sijui mwezi, sijui maulidi, zile vitu vidogo vidogo. Mal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, vile ndivyo tunavishughulisha, tunashughulikia sana. Hapana, tusishindane katika vile, waache washindane wengine, sisi tushindane katika ile nafasi aliyotuacha nayo Mtume Muhammad. Na kuuliza tena, huko mitaani huko na katika kazi zako na biashara zako na huko ulipoajiriwa huko kwako huko na kikundi chako, wewe kama Muislamu, nyie mna ushindi kwamba akitokea wasiokuwa Waislamu na nyie Waislamu, nyie mmeshinda? Ili swali jiulizeni, najua kila mmoja analo jawabu. Ndio hotuba yangu ya leo. Kwa nini? Ukweli hatujashinda, tuko nyuma. Mimi nakupa sababu Katika dakika 5 zilizobaki kutoka hapa, wewe na wenzio mkajirekebishe, lakini naanzia mimi kama mimi. Kwanza nikupe kisa changu kifupi. Miaka ya mwanzo mwanzo naingia hapa kufanya kazi hizi ambayo leo nimesimama hapa, niliwahi kutakiwa kushindwa. Kuna baadhi ya watu hasa walikuja na maneno, huyu hawezi, mdogo. Mimi anza kuswalisha hapa nikiwa na umri wa miaka 25. Ngoma ya kitoto haikeshi. Na watu walikuwa wanangojea naangukia wapi, kama sio leo kesho. Hapana, mimi ni muumini, mimi ni Muislamu. Niliwaacha na dhana zao zile za kiwoga woga, kwa sababu wakati ule nimekuja na maneno, nimeambiwa na shekhe wangu mmoja katika watu wa zamani anaitwa Tariq Ali Al-Habib, aliwahi kusema maneno haya, na wewe nakupa yasikilize. Tariq Ali Al-Habib alisema, allamatni ummi anna hunaka haddan limawti'i qadami fil ardi walakin la hadda lihamati fi samai illa al-ajzu wat-tawakkulu. Nilikuja na neno hilo kwamba mama yangu siku moja aliwahi kunifundisha akasema, unayo mipaka ya miguu yako hapa duniani. Miguu yako ina mipaka ya wapi uende, inaishia wapi safari zako, yani miguu yako ina mipaka. Lakini akili na kichwa chako kilichojaa busara na elimu hakina mipaka mbinguni. Ila vitu viwili vinaweza akili zako zikawa zina mpaka na kichwa chako. Vitu viwili, cha kwanza al-ajuzu, ukijiweka katika kundi la kushindwa, watawakulu, na ukijiweka katika sifa ya utegemezi. Vitu hivi viwili ukijiweka katika kundi la kushindwa, mie mwenyewe darueshi, mie mwenyewe maamuma, brother, utashindwa tu, utajiwekea mipaka. Unaweza hapa hapa Magomeni ikawa mitaa mingine ufiki, kwa sababu si darueshi, si mwenyewe, mimi mwenyewe maamuma tu. Na kweli unaweza kuingia msikitini ukawa bonge la maamuma, miaka nenda miaka rudi, huko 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 nyuma tu. Au ukawa na sifa ya tegemezi. Nilikuja na maneno yale hapa na nikasema mimi nina vitu viwili. Kwanza, sitaki kukaa nafasi ya kushindwa, lakini pili, mimi sina sifa ya utegemezi, nitatoboa. Na mpaka leo miaka 33 mimi imamu wenu, mkipenda ndio hivyo. Nikiwa na miaka 25 mpaka sasa, piga hesabu kwa miaka 33 na miaka mingapi? Na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu yaqulu la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun nar wala bi'sal masir. Nimekuja na aya hiyo. Sasa nikwambie ndugu yangu, jiulize kwanza, wewe uko ulipo umeshinda katika dhana zako na fikra na mipango yako? Unaweza kutoka kifua mbele? Basi ukijitizama vizuri, inawezekana una mambo haya mawili au cha tatu, we moga, au unahisi unaishi na ile dhana ya zamani. Mimi dhana yangu nimekwambia hiyo, najipenda kujitolea mifano. Mimi nimekuja na msemo ule, lakini wewe inawezekana mpaka leo una ile fikra ya kuku, sio matusi. Kuku wakati yuko mdogo kifaranga, mama yake alimwambia ukimuona mwewe kimbia, anakula kuku. Na ikawa kweli, kifaranga kila kikimuona mwewe anaingia katika chini ya tumbo la mama yake, mpaka akiwa umri wa jogoo. Pia jogoo akimuona mwewe anakimbia, wakati mwewe kwa ukubwa wa jogoo hana uwezo wa kumchukua tena, na anamuogopa kwa sababu anatisha, na rangi paka za kumelemeta shingoni mwake, na ana upanga juu ya kichwa chake, na ana mdomo mrefu na ana makucha. Mwewe hana uwezo wa kumkamata jogoo. Lakini wewe huoni mitaani kwamba mpaka leo jogoo anamkimbia mwewe? Unajua kwa nini? Mama yake alikosea, alimwambia mwewe anakula kuku. Ilikuwa amwambie mwewe anakula kifaranga. Lakini wewe mpaka leo unajiona kuku, unakimbia kimbia, kila unachokipanga unashindwa.
Nimekuja na maneno haya jamaa, turudini katika nafasi aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushinde, tushindeni na tuje na mipango mizuri ambayo tuisimamie, na tukishaisimamia kila tutakachopanga kwa sifa ya Uislamu na thika hiyo aliyosema Saidna Umar, kwa uwezo wa Allah tutafanikiwa tu, tutafanikiwa. Tunachokosea ni hayo kwamba mipango kwanza inakuwa sio, lakini wenyewe si kwa wenyewe kutwa tunavunjana, tunapigana pigana kila wakati, lakini tunakuwa ni mategemezi, tunajiona sisi hatuwezi. Kalla wa hasha. Turudini katika nafasi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri na tutaweza vyote tulivyovipanga, ili mradi tu nyoyo zetu zijae uzalendo wa kweli wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na ngazi ya kwanza ya kuthibitisha uzalendo huu ni kupendana kikweli kweli, na wala sio kupendana na kutangulizana kinafiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.